Mbona kinyonge?
Hapana, mimi sio kinyonge kiukweli kabisa, tena sana na nimepoa haswa.
Eh? Uko na uzi wako miaka 90, kilele cha Simba Day. Unaitwa nani?
Naitwa Christina Bruno Jabiri kutokea mkoa wa Morogoro mpaka Dar es Salaam.
Kutokea wapi? Kutokea Morogoro mpaka Dar. Tuambie unajisikiaje kufika Dar es Salaam na kuelekea siku hii ya leo?
Najisikia vizuri sana, najisikia vizuri kwa sababu nimefika kwenye siku ambayo ninaipenda. Yaani ni sikukuu ambayo mimi waga nafurahi sana.
Okay.
Nakutana na wanasimba wenzangu kutoka mikoa mbalimbali, tunaungana hapa kwa ajili ya kusherehekea au kuangalia timu yetu jinsi ilivyosajiliwa. Vitu kibao ndani ya Simba Sports Club, leo ndio utambulisho wake. Kwa hiyo kwenye kuelekea hiyo siku ambayo naizungumzia ya leo, mimi kwangu nina furaha sana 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 kwa sababu klabu yangu ya Simba Sports Club imesajili vizuri. Imesajili vizuri sana. Sina mchezaji ambaye na mashaka naye, lakini kubwa zaidi ninasubiri kuiona namba 6.
Namba 6.
Nasubiri kuiona namba 6. Na jambo lingine ambalo mimi kikweli waga linanifanya niwe na furaha zaidi ni kuwafundisha watu wengine jinsi tamasha linavyotakiwa kuwa.
Kina nani tena?
Wanajulikana.
Kwamba
Yaani wao lazima tuanze sisi, wao ndio wafuate.
wanaiga kutoka kwenu.
Na ni lazima waige kwa sababu hawana mbinu. Hawana mbinu kabisa. Ukitaka kuwafuatilia utapata hiki ninachokizungumza kwa 100%. Kuanzia kwenye jezi mpaka kwenye matamasha yao.
Wanaiga kwenu.
Wanaiga, japokuwa kwenye jezi bado hawajatufikia hata robo yake. Hata robo hawajatufikia.
Unataraji kuona kitu gani cha utofauti hii leo?
Leo bwana, kiukweli vitu vingi sana vya kiutofauti.
Uwanja mpya pia.
Na natarajia kuviona vitu vingi sana kwa sababu Simba Sports Club hawanaga jambo dogo. Wanapoamua kufanya jambo lao huwaga linakuwa jambo haswa. Hicho ndio kitu ambacho mimi pekee kinanifanyaga nivutiwe, nilipe nauli, niache kulala, nije ndani ya siku ya Simba Day.
Usajili gani ulikukosha zaidi?
Kwa kifupi ni usajili wote umenikosha, ila namba 6 kubwa kuliko umenikosha sana, sio mchezo sana.
Namba 6 ya Simba. Hatari. Baada ya leo mna kama siku 3, siku ya 4 mnakwenda kukutana na mtani katika ufunguzi wa ligi Ngao ya Jamii pale Zanzibar.
Kiukweli unachokizungumza ni sahihi, tunaenda kukutana naye, lakini nina imani kwa 100% kwamba mtani kwa sasa hivi hana jambo jipya, kwa sababu ushindi wake wote wa hapo mwanzo ulikuwa ni wa kusuasua, na nikimaanisha kwamba marefa ndio watu ambao walikuwa wanambeba sana. Ila safari kwa sababu ndo tunaanza upya, nina imani yale matatizo ya kibinadamu yatakuwa yamepungua, na kama yamepungua ajiandae
Chuma ngapi?
bila kupepesa macho. 6 atakula. Mwamuzi akiwa fair, 6 anakula tena 6 bila, 6 bila, yani afanye vyovyote inavyokuwa.
Yanga anafungwa 6. Wewe mbele ya Shalulile.
Yule mzee mgonjwa wa taya taya
Mgonjwa wa nini? Vyeti unavyo vya uthibitisho?
yaani mimi licha ya kutokuwa na vyeti, Shalulile nimemfuatilia kwa muda mrefu sana. Angekuwa mchezaji mzuri asingekuja kuchezea kwenye ile klabu aloenda sasa hivi.
Angekuja kwenu.
Kwetu angekuja kama angekuwa na uwezo huo, lakini tulijaribu kumchunguza, kumfuatilia, tukagundua hana uwezo wa kuchezea klabu yetu. Tukamwacha, ila kwa sababu wenzetu bado hawajafikia level zetu, ndio maana wamemchukua, na kwao ni star. Kwetu sisi mtoto sana yule.
Mimi nikushukuru kwa sasa.
Asante sana.